Ya mahusiano na hasa kuhusu marafiki wale wa kweli. Ikiwa Mungu amekujalia watu mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa mchango mkubwa katika maisha yako, basi ni vizuri kumwambia Mungu asante. Lakini vile vile nasi tuna tafakari siku ya leo ili mimi na wewe tuwe marafiki wa kweli kwa watu wengine, na kama kuna mahali tulishindwa kuwa marafiki wa kweli, basi tunamwomba Mama yetu Bikira Maria tusaidie ili tuwe marafiki wa kweli kwa wengine. Neno linalotuongoza ni kitabu cha Mithali sura ya 17 aya ya 17. Kitabu cha Mithali sura ya 17 aya ya 17. Halafu hali kadhalika tunaongozwa na Yohane sura ya 15 aya ya 13. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 aya 23. Na kwanza tuelewe kwanza rafiki wa kweli au rafiki mkuu kuliko wote ni Yesu Kristo. Na kwa nini tunasema Mungu ambaye yeye anatuambia kwamba siwaiti watumwa bali nawaita rafiki? Kwa sababu anatuambia kwamba rafiki wa kweli ni yule ambaye yu tayari kutolea maisha yake kwa ajili ya wengine. Injili ya Yohana anatuambia hakuna upendo ulio mkuu zaidi wa mtu kutoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake. Kwa hiyo tutambue kwamba Yesu ndiye mfano wa rafiki aliye wa kweli. Na tunajiunganisha na sisi tukiomba tuwe marafiki wa kweli kwa wengine. Yakobo sura ya 2 ya 23 anatuambia Ibrahimu aliitwa rafiki wa Mungu. Aliitwa rafiki wa Mungu kwanza kabisa kwa kuwa yeye alikuwa mtii kwa Mungu. Tutambue kwamba Mungu ndiye rafiki wa kweli, na rafiki huyu ambaye hatuachi kamwe. Tunamshukuru kwa kutuita sisi rafiki zake. Lakini katika maisha yetu kama wanadamu, tunasema ukipata bahati hata ya kuwa na marafiki wa kweli hata wawili au watatu, basi umepata neema kubwa sana katika maisha yako. Nasema rafiki wa kweli ni nadra au ni bahati sana kupatikana. Na katika nyakati zetu kuna watu ambao tunawaita marafiki zetu, lakini kweli si marafiki zetu. Rafiki si yule ambaye labda mlisoma pamoja au mmekulia sehemu moja au mnafanya kazi sehemu moja. Unaweza kumpata rafiki katika mazingira hayo, lakini huo si urafiki. Tunatamani kuwa na marafiki wa kweli kama Mungu anavyotuambia, si vema mtu kuwa peke yake, bali atamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Somo hili si tu kwa wale wanandoa, bali hata msaidizi ambaye ni rafiki wa kweli. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 18. Sote tunahitaji urafiki wa kweli, lakini urafiki wa kweli lazima uwe na nia moja, nia ya kumpendeza Mungu. Tutazame sifa chache za rafiki wa kweli. Sifa ya kwanza ambayo tunaipata katika kitabu cha Mithali sura ya 17 ya 17 anasema rafiki hupenda nyakati zote. Ni kama ndugu aliyezaliwa wakati wa taabu. Rafiki hana kipindi. Si rafiki wakati wa furaha tu, na wakati wa huzuni si rafiki tena. Si rafiki kwa sababu kuna kitu chochote anategemea kwako, ni rafiki kwa nafsi yako, kwa jinsi ulivyo. Rafiki ni mtu wa kuaminika. Mithali 4:1-9 anasema rafiki wa kweli ni yule anayeaminika, unayeweza kumwamini bila shaka. Rafiki wa kweli huonyesha urafiki kwa matendo zaidi na wala si kwa maneno. Mithali 18:24 anasema huyu anabaki karibu zaidi nawe hata pale ndugu wanaposhindwa kukaa karibu.
Nasema rafiki wa kweli, sifa nyingine ni mwaminifu. Mithali sura 27 ya 6 anasema, jeraha la rafiki ni amini, bali busu la adui ni la hila. Nasema rafiki wa kweli hutamani kukwambia ukweli hata pale ukweli unapouma, lakini ukweli unaozungumzwa katika lugha ya upendo, kwa sababu si kila ukweli usiposukumwa na upendo unapaswa kusemwa. Rafiki wa kweli anajua wakati gani wa kusema na namna gani ya kuyasema. Anaweza kukukosoa ukapokea maonyo yake na kukosolewa kwako positively, kwa sababu unajua nimekosolewa au nimesahihishwa kwa upendo. Rafiki wa kweli hutambua vile vile nyakati mbalimbali kwa rafiki yake, na hutambua wakati ulio sahihi wa kusema na rafiki yake. Kuna wakati anajua huu ni wakati si wa kulaumu, bali wa kumshika rafiki yangu mkono na kumuinua pale alipoanguka. Usingependa rafiki yako labda umekosa akaanza kukukemea pale pale ukiwa umeanguka. Wewe unahitaji kuinuliwa kwanza na mafundisho yanakuja baadaye. Ndivyo Mungu alivyo rafiki wa kweli ambaye hutuinua kwanza kila tunapoanguka. Rafiki wa kweli hata kuacha na kukutelekeza hata unapopitia wakati mgumu. Na leo tunamwomba Mungu katika maisha haya usiishi maisha ya kukosa rafiki wa kweli, na si wa kumtafuta mbali ikiwa umemkosa katika ubinadamu wetu, bali kutambua Mungu ni rafiki wa kweli kwako. Rafiki wa kweli amebeba alama ya uaminifu, na anapokukosa huonyesha kwa dhati toba yake na kutamani kurudisha urafiki uliopotea. Rafiki wa kweli hutimiza wajibu wake kwako, kama vile kusaidia, kutia moyo na kusimama nawe. Rafiki wa kweli atakupa hekima katika kufanya maamuzi. Yeye hukushauri kwa busara na kukusaidia kuona njia iliyo sahihi. Rafiki wa kweli hatakubaliana nawe unapokosea. Mithali 27 aya 6 inatuambia kwamba rafiki wa kweli hukosoa unapokosea kwa ajili ya kukuokoa na si kuharibu. Na ndio urafiki tunaomwomba Mwenyezi Mungu kwenye maisha yetu. Katika maandiko matakatifu tunasoma habari za Daudi na Yonathani, jinsi walivyokuwa marafiki. Na hata Yonathani anapofariki bado Daudi anakumbuka wema wa rafiki yake na anasema hakuna mtu katika nyumba ya Sauli aliyebaki nimtendee wema kwa sababu ya rafiki yangu Yonathani. Kila mmoja anaweza kujiuliza katika maisha yake hapo ulipo. Je, unaweza kuhesabu na kusema kweli Mungu, nina rafiki yangu ambaye nakuambia asante kwa ajili ya rafiki yangu? Lakini kinyume chake vile vile unaweza kujiuliza, hivi mimi nimekuwa rafiki wa kweli kwa mwingine, hasa yule ambaye ananiita mimi rafiki yake? Na ni vizuri hata kumwomba Mwenyezi Mungu, hasa wale katika ndoa, kama mume wako au mke wako si rafiki yako, basi maisha ni ya tabu mno. Tunakumbuka habari za Ayubu, hakupata rafiki wa kweli. Hata mwisho hata mke wake anamgeuka na kumwambia mtukane Mwenyezi Mungu. Kwa jambo la urafiki ni la maana sana katika maisha yetu, kwa sababu maisha yetu yanategemea na wale wanaotuzunguka. Labda watatupeleka karibu zaidi na Mungu na lengo la Mungu katika maisha yetu hapa ulimwenguni, au watatutenga mbali zaidi na Mungu. Ukiwa na marafiki 10 labda ni wapumbavu na unataka kuambatana nao, tambua kuna wapumbavu 11 hapo na wewe ukiwa mmoja wapo. Kwa kuwa mwisho wa siku watakupeleka kule katika upumbavu wao. Nasema hatuwezi kwenda mbali zaidi ya wale wanaotuzunguka. Kwa hiyo tunajiuliza, unajiuliza umezungukwa na watu wa namna gani? Na unataka watu gani waongoze maisha yako? Wengi tumeangamia kwa sababu ya wale waliotuzunguka, wale ambao tuliwakaribisha karibu kabisa tukafikiri ni marafiki zetu, tukasahau kupima kwa macho ya Mwenyezi Mungu kutambua kwamba rafiki wa kweli anapaswa kuwaje. Wakati mwingine tumeweka ili neno friendship au urafiki kijuujuu sana, tukawaita watu marafiki zetu kwa sababu mbalimbali. Ni kama watu tu tuliokutana sokoni ambao kila mmoja ana mission zake, ana business zake, na baada ya hapo kila mmoja anatawanyika. Hao si marafiki. Hayo tunamwomba mama yetu Bikira Maria ambaye tunaamini ni rafiki yetu wa dhati. Tunamwomba Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie katika maisha yetu tuwe na marafiki wazuri. Kama ambavyo ninawaambia wazazi kila wakati kuombea watoto wenu, hasa neema ya kupata watu wema, watu sahihi katika maisha yao, na zaidi rafiki sahihi. Na kama ukiona kijana wako, binti yako anakuambia mimi na marafiki watatu, wanne, watano, rafiki 10, 20, mkataze kabisa. Kwambie kwamba hawa si rafiki zako. Kwa Kiingereza nasema hao ni acquaintance, ni watu ambao wapo tu kwa sababu ya kitu fulani, kwa lengo fulani, ambalo baada ya hapo hawapo tena. Kwa hiyo tunapomwomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mungu, tutambue vile vile athari za urafiki mbaya, na hasa athari hizi katika maisha yetu ya kiroho. Kama tunavyosema kwamba rafiki wa kweli atakupa ushauri mzuri, hasa ushauri wa kimungu utakaoleta uzima ndani mwako na wala si mauti. Vile vile kinyume chake ni kwamba huyu ambaye si rafiki wa kweli, ambaye tunaweka kama rafiki, hutupa ushauri mbaya. Tunasoma katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 6. Amnoni alipokea ushauri mbaya kutoka kwa rafiki zake, akatenda tendo baya sana lililopelekea maangamizi ya familia yake. Rafiki akikushauri kwenye dhambi, huyu si rafiki wa kweli, mkimbie. Wa kweli hukusaidia kuwa bora kama tulivyosema. Akiona chochote kinachotaka kukufanya usiwe bora vile ulivyo, hurekebisha, hukufundisha na hukulinda. Mithali hiyo 27 aya 6 anasema majeraha ya rafiki ni yaaminifu. Yesu anawaita wafuasi wake na anawatoa katika uvuvi wa samaki na kuwafanya kuwa mashahidi bora na hodari wa Injili. Ndio maana anawaambia nyie ni marafiki, na kila wakati akitamani wapige hatua. Na Mungu ametuita rafiki zake kwa sababu kila wakati anataka tuwe bora zaidi kuliko jana yetu. Ndio maana unapowaona wakina Petro mara baada ya ufufuko, kitabu kile cha Matendo sura ya 4 ya 13, anasema hawa si walikuwa wavuvi tu, wamepata wapi ujasiri huu? Kwa sababu walisogea karibu na Yesu rafiki yao, na kila wakati akawafanya kuwa bora. Katika nyakati zetu tuwe makini kweli na wale tunaohusiana nao zaidi, mambo tunayoyasikia.
Si kwa vile jambo linafanyika na kila mtu nawe ulifanye kwa sababu unasema rafiki yangu au hawa wanayafanya. Ni rahisi kuharibu ndoa, ni rahisi kuharibu familia, ni rahisi kuharibu kazi, ni rahisi kuharibu utume kwa yale tunayosikia, kwa wale tunaofikiri ni rafiki zetu, na hata kuharibu mahusiano yako na Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 aya 33 anatuambia msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kama ambavyo Ruthu anasema, kitabu cha Ruthu sura ya kwanza ya 16, Ruthu na Naomi anasema, ukinilazimisha nikuache nisirudi nyuma, usinisii nikuache. Kwa maana utakapoenda ndiko nitakakoenda mimi, utakapoishi ndiko nitakakoishi mimi. Watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Ni kushikamana, ni kushikamana mpaka mwisho. Katika dunia iliyojaa ubinafsi, tunamshukuru Mungu kwa kuwa kila wakati anatuvuta kwake. Ni yeye amesema, nimewaita rafiki, ni jukumu langu na wewe kuwa rafiki wa Mungu. Na hili ndilo ambalo ninamalizia kwa kuomba tujitahidi sote kuwa marafiki wa Mungu. Yesu aseme kwako na kwangu, hakika wewe ni rafiki yangu. Tunakuwa marafiki wa Mungu kwa kila wakati kujitahidi kuishi vile anavyotaka tuishi. Na hali kadhalika katika maisha yetu ya sasa, tumwombe Mungu neema hii atukutanishe na watu sahihi katika maisha yetu. Na kama kuna namna moja au nyingine maisha yetu yameharibiwa au sisi wenyewe tumekuwa sababu ya kuharibu maisha ya wengine kwa kuwa marafiki wabaya, basi tumwombe Mungu toba na msamaha. Turekebishe pale ambapo tumeharibu, tuwainue wale walioanguka. Na zaidi, kama ambavyo mimi natamani kupata rafiki aliye mwema, na mimi niwe mwema kwa mwingine, niwe kweli rafiki yake. Na kila wakati nitafute jambo litakalomfanya rafiki yangu asogee karibu zaidi na Mungu, nikimuinua pale anapokuwa chini, nikifurahi pamoja naye wakati wa furaha, nikilia pamoja naye wakati wa shida. Nisichanganye na usichanganye watu tunaokutana nao katika mizaha au katika makundi mbalimbali, tukawasogeza karibu bila kuwapima kwa vigezo vya Mwenyezi Mungu, tukafikiri hawa ni marafiki zetu na wakaharibu kile chema ambacho Mungu ameweka ndani mwako, ameweka ndani mwangu. Kwa wale wote ambao Mungu ametupatia nafasi ya kuwa na watu walioshikamana nasi bila kutuacha, watu ambao vile vile tulishikamana nao bila kuwaacha, basi tumshukuru Mungu na tumwombe Mungu mna katika rozari hii ya leo kwa mama yetu Bikira Maria mfungua mafundo akupe rafiki hata mmoja katika maisha yako ambaye kweli atakuwa rafiki, si tu kwa ajili yako katika ulimwengu huu, lakini hata baada ya maisha haya. Mapadri wawili watakatifu waliwekeana nadhiri kama marafiki, wakaambiana, iwapo mmoja wetu atakufa kabla ya mwingine, basi huyo aliyetangulia, huyo ambaye amebaki, atasali mpaka yule mwenzake atakapomtokea na kumwambia tayari nimefika mbinguni. Na kweli ikafanyika hivyo, akatangulia mmoja, na kwa sababu alitambua kwamba mwenzake wameshawekeana kiapo cha namna hiyo cha kusali, basi alisali mpaka mwenzake alipomwambia sasa na Kushukuru kwa sala zako, Mungu amenipokea mbinguni, nami nakuombea huku ili nawe ufike mbinguni. Marafiki mnaweza kuwekeana commitment za namna hiyo. Katika listi yako jiulize, una marafiki wangapi ambao huweza kunyanyuka na kusali kwa ajili yako? Ni nani anaweza kufunga siku nzima akisema, Mungu nakutolea mfungo wangu kwa ajili ya rafiki yangu? Ni nani unaweza kumwambia katikati ya usiku wa manane, rafiki yangu, amka, muombe Mungu, ninapita katika hali hii, na akafanya hivyo? Si kwa sababu ya chochote, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yake. Rafiki wa kweli huijali nafsi yako kuliko chochote ulicho nacho, hata mwili wako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kazaliwa na Bikira Maria, kateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie. Amina. Mama huru kwa urafiki huo na kwa wengine. Tunakushukuru kwa wale ambao wamekuwa marafiki wa kweli kwetu, na tuna pamoja tuzidishie fadhila za imani, pendo moyoni mwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria, tusaidie kushukuru. Yesu unayetuita rafiki, tusaidie tuwe rafiki wa kweli kwako. Amina. Tendo la kwanza, Yesu unatoka jasho la damu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake, mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria, tusaidie kushukuru. Yesu rafiki wa kweli, tujalie tuwe rafiki wa kweli kwako. Amina. Tendo la pili, Yesu unapigwa mijeledi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu kwetu. Amina. Salamu Maria, wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu tuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria, tusaidie kushukuru. Yesu rafiki wa kweli, tujalie tuwe marafiki wa kweli kwako. Unavikwa taji la miiba kichwani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria, tusaidie kushukuru. E Yesu rafiki wa kweli, tujalie tuwe rafiki wa kweli kwako. Amina. Tafakari ya siku ya 35. Mama wa Mungu Bikira uliyejaa huruma, waonee huruma watoto wako na ufungue kifungo hiki. Hapa mama yangu, nasali kwa ajili ya wale wote wanaohisi upweke, wale wote walio na maumivu ya kusalitiwa na marafiki zao, wale wote ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa marafiki wa kweli, lakini wakapokea malipo yasiyostahili kwa urafiki wao. Mama, ufungue kifungo chochote cha maumivu, ukuwakumbatie ewe Mama Maria.
Watambue kwamba Yesu anawapenda na yeye ni rafiki wa kweli kwao. Wape neema tena ya kuamini tena na ya kujitahidi tena kuendelea kuitunza tabia yao njema ya urafiki. Ninakuhitaji uje kuyatembelea maisha yangu kama ulivyokwenda kumtembelea Elizabeti. Mlete kwangu Yesu, mlete kwangu Roho Mtakatifu, nifundishe kuziishi fadhila za ujasiri, furaha, unyenyekevu na imani. Na kama Elizabeti nijazwe na Roho Mtakatifu ya Maria, unifanye nipumzike kwa furaha katika kifua chako. Najiweka wakfu kwako ukiwa kama mama yangu, malkia na rafiki. Na kutolea moyo wangu na kila nilicho nacho, nyumba yangu na familia yangu, vitu vyangu vyote vya kiroho na kimwili. Mimi ni wako milele. Weka moyo wako ndani yangu ili niweze kufanya kila kitu ambacho Yesu ananiambia nifanye. Maria mfungua vifungo, uniombee. Tendo la Baba wake. Baba yetu uliye mbinguni, utukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku. Tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, tuombee na utusaidie. Ewe Maria, tusaidie kushukuru. Yesu rafiki wa kweli, utujalie nasi tuwe rafiki wa kweli kwako. Yesu anakufa msalabani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bikira Maria mfungua mafundo, utuombee na utusaidie. Ewe Maria, tusaidie kushukuru Yesu rafiki wa kweli. Tujalie nasi tuwe rafiki wa kweli kwako. Amina. Sala kwa mama yetu Maria mfungua mafundo. Bikira Maria, mama wa upendo wa kweli, mama ambaye hujawahi kukataa kamwe kumsaidia mtoto mwenye shida aliyekukimbilia, mama ambaye mikono yako daima haiachi kuwahudumia watoto wako wapendwa, kwa kuwa inasukumwa na upendo wako wa kimungu na huruma isiyo na mipaka iliyomo moyoni mwako. Naomba uniangalie kwa huruma na kuona mnyororo wa vifungo vilivyomo katika maisha yangu. Unajua vyema jinsi nilivyokata tamaa, maumivu yangu na jinsi ambavyo nimefungwa na vifungo hivi. Maria, mama ambaye Mungu amekuamini na akakupa uwezo wa kufungua vifungo katika maisha ya watoto wake, na uweka mikononi mwako utepe wa maisha yangu. Hakuna yeyote hata mwovu mwenyewe anaweza kuuchukua kutoka katika uangalizi wako wa thamani sana. Mikononi mwako hakuna kifungo ambacho hakiwezi kushindwa kufunguliwa. Mama mwenye nguvu, kwa neema zako na maombezi yako kwa mwanao na Mwokozi wangu Yesu, leo ukichukua mikononi mwako kifungo hiki. Ninakuomba kwa utukufu wa Mungu kifungue kifungo hiki, wewe uliye tumaini langu. E mama yangu, wewe ni faraja pekee ambayo Mungu ananipatia. Wewe ni nguvu yangu katika udhaifu wangu na utajiri wa ufukara wangu. Pamoja na Kristo wewe unaniweka huru kutoka katika minyororo iliyonifunga. Naomba usikilize ombi langu, unitunze, uniongoze na kunilinda. E kimbilio la usalama wangu, Maria mfungua vifungo, uniombee. Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu, tulinde katika vita, uwe kinga yetu katika maovu na maoteo shetani. Mungu amtiishe, tunaomba sana. Nawe mkuu wa majeshi ya mbinguni, kwa nguvu ya Mungu waangushe motoni shetani na pepo wabaya wengine wote wanaozunguka duniani kupoteza roho za watu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Utenzi wa shukrani wa mama yetu Maria, Injili ya Luka sura ya kwanza aya 46 hadi 55. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake, kwa maana tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Nikushukuru mpendwa ambaye tumekuwa pamoja katika rozari hii ya leo, katika novena yetu ya siku 54, leo siku ya 35, kwa mama yetu Mfungua Mafundo ambaye ametukumbusha na tumejifunza kuhusiana na somo hilo la urafiki. Ninawacha na kifungu hiki cha maandiko matakatifu kutoka Mithali sura ya 18 aya 24 inayosema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Wakati mwingine unaweza kuwa huna rafiki, hilo lisikusumbue na ukajiona labda wewe ni wa ajabu. Wakati mwingine tunahangaika kutafuta marafiki kwa sababu tumeshindwa kutulia na nafsi zetu. Kama huwezi kukaa peke yako na kutafuta furaha ya peke yako, utawezaje kuipata furaha hiyo kwa wengine? Kama huwezi kuenjoy kampani yako mwenyewe, utawezaje kufurahia kampani ya wengine? Tukiwatazama watoto wadogo jinsi wachezavyo na wanavyokuwa na furaha, hata akiwa peke yake, huona kama mtu anayezungumza na nafsi yake, kwa sababu tayari ana amani katika nafsi yake. Wakati mwingine tunaanguka katika mitego ya kufikiri tuna marafiki wengi kwa sababu tu nafsi zetu hazijatulia, na zaidi hazijatulia katika Mungu. Nikiona ninahangaika kutaka kuwa na marafiki wengi, nijiulize nina shida gani na maumivu gani ambayo hayakupona, ambayo yananifanya nishindwe kurudi ndani na kuwa furaha na kuona furaha ya Mungu ndani mwangu. Mwisho, kama Mungu amekujalia rafiki katika maisha yako, hata mmoja, rafiki wa kweli, swallow your pride, acha kiburi, mtunze, tunza urafiki, kwa kuwa urafiki wa kweli hulindwa na kutunzwa kwa gharama kubwa. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mjaliwe usiku mwema.
Tenebris ab incursu et demonio meridiano. Susceptor meus es tu, et refugium meum Deus meus, sperabo.
Comorabitur, dicet Domino. Susceptor meus es tu, et refugium meum Deus meus, sperabio Deo. Non timebis a timore nocturno, a sagitta